Makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge kutoka Mwanza, tukiwa tunakuletea yale mazuri yanayoendelea kutoka jijini Mwanza. Hapa ni Rock City Mall ambapo kuna maonyesho yanaendelea ambayo ni maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha za mwaka 2022 ambayo leo yamefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Mpango. Na hapa kuna mabanda mengi kama ambavyo unaona, kuna mabanda mengi ya kifedha, lakini pia sisi hatukukosekana, wajasiriamali tuko eneo hili, lakini pia wapo wengine ambao wanatuelimisha zaidi juu ya SACCOS na huduma ya kifedha kwa ujumla. Ongozana nami ukaone mengi zaidi ambao tumeshirikiana nao kwenye swala la wajasiriamali ambao tumeingia kwenye maonyesho haya makubwa ni pamoja na kakaangu hapa. Tuambie yeye ni nani na amehusika husikaje kwenye maonyesho haya ambayo sio ya kwetu, this time ni ya kiela zaidi.
Sawa, mimi naitwa Isaac Ibrahim, jina la ofisi Blackman African Culture. Tuna deal na vitu vya kiasili zaidi.
Unatengeneza mwenyewe?
Na kuna baadhi natengeneza, kuna baadhi naagiza kwa
Unaagiza wapi?
nchi mbalimbali za Afrika hapa, Kongo, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na vingine tunatengeneza wenyewe hapa.
Tukiangalia East Africa ni nchi zote wanafanya hizi culture. Ni nchi gani ambayo unafikiria wanaongoza kwa kutengeneza culture?
Competition ni kubwa. Unajua zinatengenezwa lakini kila nchi na aina yake. Kwa hiyo mashindano ni kidogo ni ngumu.
Wewe una admire kina nani?
Yani bidhaa, kwa bidhaa zote za Rwanda nanunua, za Burundi nanunua, za Uganda nanunua na ninauza.
Kwa hiyo tuseme una admire Burundi.
No. Wote wako sawa.
Shukran sana. Haya mwanangu. Mtazamaji, nimekuja kwenye banda moja zuri sana hapa. Na kwa nini nimeingia hapa kwenye hili banda kabla sijafika ninapokwenda? Ni kwa sababu banda hili kuna wadau wangu na ni wateja wangu. Kwanza kabla hawajajitambulisha watuambie baada ya kutumia bidhaa zetu ameona nini, alafu ndio kujua jina lako, alafu niambie tu bidhaa ya Nifo imefanya nini kwenye mwili wako kwa kipindi hiki ambacho umekuwa kwenye maonyesho.
Sawa, mimi naitwa Kanyenye Kitosi. Nimetumia bidhaa ya Nifo kwa ajili ya kutoa sumu mwilini mwangu. Na ni kweli imenisaidia, nimekunywa maelekezo niliyopewa na kweli nimekwenda nimeangalia, nimekuta jinsi nilivyoelekezwa na ndivyo ilivyokuwa. Siku ya kwanza uchafu mwingi sana umetoka na najiona mwili wangu umepungua sana. Na jana nimeendelea kunywa tena vidonge vingine vitatu, lakini hivyo havikunisumbua sana. Nadhani uchafu unaanza kupungua mwilini kwangu. Kwa hiyo bidhaa hiyo ni nzuri na nawashauri watu watumie.
Shukran sana. Sasa tuje moja kwa moja ya kwenye kile ambacho TBA. TBA ni nani na amekuja kufanya nini?
TBA inaitwa Tanzania Bankers Association, ni Kiingereza. Kiswahili ni chama cha wenye mabenki. Hizi benki zote unazoziona zikitoka kwa regulator ambayo ni BOT, wakasajiliwa, wakimaliza wataenda kufungua benki yao, watakuja kwetu na leseni zao ili tuwape maelekezo. Lakini wapo wakae pamoja kwa ajili ya networking na hoja zao zote zifike pamoja ndo ziende kwa regulator BOT. Sio kama NBC akipata shida peke yake aende, no, haiwezekani. Ni kwa pamoja wanaungana, tunatoa kitu kimoja kinapelekwa BOT. Ndio kazi ya TBA.
Oh, hongereni sana. Mimi basi nikiona, mimi naona tu kwenye maonyesho haya nimejifunza vitu vingi sana. Haswa kwenye hizi SACCOS. Unajua watu wanakopa hawajui umuhimu wa hela. Lakini pia kuna watu wamejifunza vitu vingi kwenye mafunzo yaliyokuwa yanatolewa. Kwa hiyo nadhani kwa upande wenu sasa pia kuna kitu ambacho mmeongeza baada ya maonyesho haya kufanyika.
Ni kweli kama ulivyomsikia mkuu makamu wa rais alivyosema kwamba riba zinatakiwa zipungue kutoka 9% zishuke kidogo, lakini bado linafanyiwa kazi ili riba izidi kupungua zaidi.
Na hilo ndio tunaloteseka nalo. Kuna mdau mwingine hapa ambaye anaitwa nani?
Mimi naitwa Messi Rehani.
Messi, pamoja na wewe uko pamoja na watu wa TBA.
Sisi hapa ni hii ni tunasema kama ni associations, hizi ziko hapa mbili. Kuna association za mabenki na kuna association zinahusu mambo ya microfinances, vikoba, SACCOS. Wao wametengeneza nao nani association yao, ndio tuko nao, tuko hapa, inaitwa TAMFI. Na hii huduma kubwa iliyoko hapa kuhusu TAMFI, hao watu wameamua kutengeneza mwamvuli wa pamoja kwa ajili ya kuteteana.
Kwa sababu jambo lolote linalotokea wizarani, BOT na mahali popote haiwezi kumfikia microfinance mmoja mmoja, lazima wafate mwamvuli. Kwa hiyo wakija hapa inawagusa wale wote ambao wanafanya hizi huduma za kifedha, huduma ndogo ndogo za mikopo.
Ai, hongereni sana. Hizi meza zimejaa vipeperushi.
Karibu.
Oh, amazing. Na wewe sasa watu wanawapata wapi? Labda watu ambao wanahitaji huduma zenu, wanataka kujifunza. Unajua kuna matajiri bana wanataka kuingia kwenye haya mambo.
Ya, sisi tunapatikana Dar es Salaam, lakini pia huku Mwanza tuna wanachama wetu kama Maboto Microfinance. Wale pia huwa ukienda pale Maboto, ukimwambia nataka kujiunga na hiki chama ambacho upo cha TAMFI, wao wanatupigia simu, tunawasiliana nao, tunawapa fomu na taratibu zote, utajiunga. Lakini pia namba zetu zinapatikana 0764 668 331. Hizo ukipiga unatupata moja kwa moja. Ukitaka tukutumie fomu, tunakutumia, unajiunga bure.
Pia yeye alikuja kwetu na ametumia vya kwetu, na aliniambia shida yake kubwa ilikuwa sio kubwa sana, lakini ana tatizo la vidonda vya tumbo. Niambie dia.
Mimi nasumbuliwa sana na tumbo kujaa gesi na vidonda vya tumbo. Nimepima hospitali karibu mara tatu, nikaambiwa nina huo ugonjwa. Lakini nilipotumia dawa dozi kama tatu, bado sikupata unafuu. Nimekuja kwenye hivi viwanja vya Mwanza Rock City, nimekutana na mdau hapa wa Nifo, amenipa dawa. Nimetumia ndani ya siku 3 mpaka sasa hivi najisikia niko nafuu sana, na kwa sababu dozi yangu nimepewa mpaka wiki moja na ninaendelea kutumia. Na ninashukuru mdau ananiguide. Hata sasa hivi amekuja na hapa pia kunisimamia nitengenezee dawa. Naona mimi mteja wake ni mvivu kunywa dawa.
Huyu ni mzembe, anasema maji machungu, lakini amefika hapa anayanywa.
Kwa hiyo hata hapa amekuja ili anitengenezee dawa, nina lita moja hapa ili aje anichanganyie vizuri niweze kumaliza ule unafuu ule uwepo, nisije nikarudi kwake. Na pia aliniambia kama sijapona nirudi kwake atanirejeshea hela zangu.
Hela zako. Kwa kweli ni moja kati ya wadau ambao tumewahudumia, na alikuja kaniambia ametumia vitu vingi, amehangaika. Nikamwambia ninakupa hii habo, katumie, isipokusaidia rudi, mimi nakurudishia pesa. Unajua unapokuwa na bidhaa ambayo unaiamini bwana, unajiamini hata wewe mwenyewe. Sasa ninakwenda.
Ya, ninawaambia tunapata shida sana, vidonda vya tumbo, gesi, tunashindwa mahali pa kwenda kupata tiba. Yuko dada mzuri hapa wa Nifo, anahudumu vizuri, ni mkarimu, tuje tupate huduma kwake.
Nashukuru sana my dear. God bless you. Okay, basi sasa tunafaa kusaini kwenye kitabu cha wageni tafadhali.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.